ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له ولا وزير له ولا مثيل له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا صاحب الوجه الأنور وجبين الأزهر، يا سيدي يا أبا القاسم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Watukufu wa Islam, leo ni siku ya tatu katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faqad madha alaina yawman, siku mbili tayari tumemaliza na tukiwa tunaelekea kuimaliza siku ya tatu. As'alukum su'alan, nawauliza pamoja na kuiuliza nafsi yangu suala ambalo kila mmoja wetu kwa mujibu wa siku mbili zilizopita atujibu. Kama utaambiwa taja jambo kubwa ulilolifanya katika siku mbili zilizopita ambalo unadhani kwamba litakuingiza katika rehema ya Mwenyezi Mungu, ni jambo gani? Hili ni sual kwangu mimi na kwako. Siku mbili zimepita, lakini kama zilivyopita siku mbili ndivyo utakavyopita huu mwezi. Ukifika mwisho wa mwezi wa Ramadhan, kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duha. Hivi ndivyo tunavyoziona siku wanadamu. Utafikiria ni mchana mmoja au usiku mmoja. Na hata siku ya Kiyama wataulizwa, kam labithtum, huko duniani mmeishi miaka mingapi? Yule mtu alokaa miaka 100, miaka 90, asema labithna yawman au ba'dha yawm, tulikaa siku moja au nusu siku. Sasa ikiwa siku mbili zimepita, ndugu yangu Muislamu, madha amilta fi dhalika alyawmain, kitu gani kikubwa ambacho unaringia, labda unajifakharisha au una husnu dhann kwamba katika siku mbili hizi alhamdulillah zote mbili nimemfutarisha. Na Bwana Mtume anasema man fattara saiman falahu ajruhu, atakayemfutarisha aliyefunga anachukua ujira wake na atapewa ujira bila ya kupunguziwa yule aliyemfutarisha ujira wake, min ghairi an yanqusa min ajri saimi shay'un. Labda mtu anaweza akasema hilo nimelifanya mimi katika siku mbili zilizopita, alhamdulillah, nataraji kwamba hili litakuwa sababu ya mimi kuingia katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Naam, jambo dogo tu, lakini sio dogo mbele ya Allah. Nataka nikupeni bishara ndugu zangu Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu ni karimu, tena Mwenyezi Mungu ni rahim, anatosheka kwa kidogo unachofanya wewe ambacho hutodhania wewe kwamba hiki kitanipeleka pahala fulani, hicho ndo kitakuokoa. Bwana Mtume sema raaitu rajulan yataqallabu fil janna biannahu qata'a ghusnan min ash-shajar kana yu'dhi an-nas. Mtume anasema katika hadithi, nilimuona mtu anazunguka katika pepo ya Mwenyezi Mungu anaenjoy. Nikauliza alifanya nini huyu? Nikaambiwa alikata tawi lilikuwa linaning'inia njiani, kana tu'dhi almuslimin, hili tawi lilikuwa likiwakera wapita njia. Hata hakukutajwa amali kubwa, pengine zote alizokuwa akizifanya hazikukubaliwa, lakini ile aliifanya kwa nia. Mtume sema raaituhu fil janna yataqallab, anakwenda huko akirudi huko. Limadha qata'a shajara, amekata mti tu, labda mtu alikuwa apite macho yatoboke kwa tawi lile namna linavyoning'ania, ni shauka mwiba. Faqata'aha lialla tu'dhi ahadan min almuslimin.
Yeye akalikata ili lisipate kumkera mtu katika Waislamu. Fadakhala aljannata bisababi, hilo likamwingiza pepo. Umefanya nini katika siku mbili zilizopita? Bado hujanipa jibu, na najua una jibu lako mwenyewe, unalijua, ni siri yako. Naam, bal linsanu ala nafsihi basiratun walau alqa maadhira, mwenyewe anatambua kama umenunua tende ukapeleka msikitini, hili ni jambo kubwa sana. Kama umefutarisha, hilo ni kubwa. Umempa mtu zaka, hilo ni kubwa. Angalau umempa mtu hela akanunua futari, hilo ni kubwa. Au umefanya sulhi katika mwezi wa Ramadhani ukawaunganisha watu waliogombana, hilo ni kubwa. Au ndani ya Ramadhani umenena neno zuri likawafaa watu, hilo ni kubwa. Na huenda moja katika haya, usiamini siku ya Kiyama kwambia la taal udkhul aljanna, limadha a'taita miskinan kisratan min alkhubz, ulimpa mtu kipande cha mkate tu, Allah amekuhesabia kwamba umepata. Sasa sisi tuliopitiwa na siku mbili hizi tunazionaje ndani ya siku mbili zilizopita na ya tatu yetu? Lipi ambalo unaweza ukalichora kwamba hili ni kubwa nimefanya? Salatu tarawih, umesali salatu tarawih, qiyamul layl, nini? Amali ni sababu ya mtu kukubaliwa amali nyingine kwa sababu ya amali aliyoitenda. Kumbukeni kisa cha Mtume alichotolewa sahaba kwamba kuna watu watatu walifunikwa na jabali. Ni kisa hadith maarufu, inatolewa kila siku. Wakawa hawawezi kutoka na wanaendelea na safari yao, wamekwama. Faqalu, wakasema wallahi lan takhruju min hadha aljabal illa an tad'u Allah bikhalisi a'malikum, hamwezi kutoka hapa jamani, kama mnataka mtoke. Mmoja kapewa ilhamu hiyo, anawabutua wenzake, tumuombe Mungu kupitia amali njema tulizozitenda. Kama mtu ana amali yake hii anaiona ndo cream, maana katika amali zote ni kama mfano wa nguo. Ukiambiwa bwana leo ni Eid, unakwenda kwenye sanduku lako au begi lako au kabati lako, utatoa kanzu gani? Ile inayonasabiana na siku ile ya furaha. Ndio maana watu wote siku ile wanakuwa wanang'ara, wamependeza, liannahum yalbasuna aghla ma yamlikun. Sasa katika amali ndio hivyo hivyo, anawaambia bwana, chagua ile cream katika amali yako, muombe Mungu iwe ile ndo wasila. Ya Rab, mimi nilifanya hivi, kama nilifanya kwa ajili yako umenikubalia, tufungulie jabali. Ndio maana nikakuuliza wewe umefanya amali gani ambayo unaweza ukaiona hiyo inakupeleka peponi? Wale watu walisema, mmoja akisema ya Rab anta taalam, mimi ya Rabbi nilikuwa katika uhai wangu na wazazi wangu wawili, wallahi ala rasi wal ain, wazazi hawa mimi nimeweka juu ya kichwa changu, la afalu shay'an qablahuma uqaddimuhuma fi kulli shay, mimi sili kabla hawajala wao, sifanyi kitu kabla sijawauliza, na hakikisha wameshiba ndo naenda kulala, na hakikisha kila kitu cha ihtiram they should come first katika maisha. Hao wazazi, siku moja mimi nilifanya kitu ya Rab, nikachelewa kuwapelekea chakula chao, nikafika wamelala. Kwa heshima yao sikuweza kugonga mlango, labda wamepumzika, basi nikasimama mlangoni. Watoto wangu wakaja wananiparura, wanaambia baba tunataka kula, baba tunataka kula. Nikamwambia wazazi hawajala, kwanza tulieni. Na kawaida mpaka hawa wale, na kuamsha siwezi, ikabidi nisimame mlangoni mpaka wakaamka, wakafungua, wakaniona na chakula nikawapa, ndo nikafanya mambo mengine. Ya Rab, kama hili nililifanya kwa ajili ya kutaka radhi zako, fafarij anna ma nahnu fi, tufungulie jabali hili. Wallahi hii amali ndo ikawa ufunguo wa kufuli iliyofungwa katika jabali lile, lakini kwa kiasi cha kutoa kichwa tu bila mabega kupita, kana kwamba Mwenyezi Mungu anasema nataka nyingine. Funguo hii bado haijakamilisha, lakini imetoa angalau mwangaza, ukawa unaweza kupata oxygen. Mwingine akasema ya Rab, na mimi nilikuwa na binti wa ami yangu, yani kazini yangu, mtoto wa baba mdogo au mkubwa, nilikuwa nikimpenda sana. Ndio mambo ya vijana, nikimtaka siku zote, lakini hanitaki. Siku nyingine akapata shida, akanifuata, na mimi nilikuwa na uwezo, akaniambia yabna ammi a'tini min mali llahi alladhi a'tak, Mungu amekupa hela, naomba na mimi unigaie. Siku mambo hali imekuwa ngumu, nikanitaki. Leo amekuja mwenyewe anataka hela.
Na mimi nikamwambia la utiki hatta tumakkinini ala nafsik, mpaka na wewe unikubali, alafu na mimi nitakupa. Akamwambia siwezi kufanya machafu, kama hunipi basi. Akamwambia na mimi kama hunipi pia basi. Wakaondoka, hakuna kitu cha muafaka kilichopatikana. Mwisho akaona njaa imezidi, akamwambia ya ibna ammi taala waf'al ma tasha, fanya unavyotaka, mimi nipate hela tu. Anasema nilipokaa katika miguu yake kwa ajili ya kufanya machafu, akanikumbusha binti ya ammi yangu, akaniambia ya ibna ammi ittaqillah wala tafudda alkhatama illa bihaqi, mche Mwenyezi Mungu, usivae pete ambayo si halali yako. Maana yake ni kinaya kwamba mimi hujanitolea mahari, hujanioa, maasia, mimi si halali yako. Mche Mungu. Kama umefunga milango yote huko, hunaka babun wahidun lam tughliqu, kuna mlango mmoja haufungiki huo mlango wa Allah. Basi ya Rabbi, nilipoambiwa hivyo mimi nilitetemeka, miguu ikashindwa kunibeba. Fataraktuha, nikamwacha, nikavaa nguo, sikufanya kitu ya Rabbi kwa kuogopa wewe. Nikamwambia nilichokupa katika hela ni sadaqatun minni ilaik, na mimi sifanyi tena kitendo hicho, nenda zako. Ya Rabbi, kama nilifanya hivi kwa sababu ya kutaka radhi zako, tufungulie. Kafunguke kwa kadri ya kutoka angalau mabega, lakini bado ni nzito, bega moja linatoka, lingine halitoki. Ukijaribu huku bado huku hakutoki. Akasema mwingine, ya Rabbi, mimi nilikuwa businessman na waajiri watu, wakaja watu kufanya kazi, wakawa wanafanya kazi asubuhi mpaka jioni, nikawapa malipo yao. Lakini kuna mmoja wao alianza yeye mchana mpaka jioni, ina maana nusu ya wenzake, lakini wakati wa malipo nikawalipa wote sawa. Nikawaambia chukueni nyote, hata yule alioanza nusu ya siku achukue sawa sawa na wenzake. Mmoja akaona vibaya, akagoma, akasema kwa nini huyu ameanza nusu ya siku namlipa sawa na sisi? Akamwambia mali yangu mimi nitafanya ninavyotaka. Akamwambia basi na mimi sitaki hela, naondoka. Akagoma kuchukua mshahara wake yule mmoja katika waliofanya full day. Siku miongoni mwa siku akapata ufukara na tabu na mashaka, akaona huko alikokuwa miaka imepita, kwa nini napata shida? Kwa fulani kuna mali yangu niliacha, mshahara wangu sikuchukua. Akaufuata. Alipokuja mshahara wake mimi nishautumia kwa kuinvest, kwa kununulia wanyama, mbuzi, kondoo, kuku. Ile hela yake ikazaa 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 mpaka wale mbuzi na kondoo na wanyama, famala alwadi, wakawa wamejaa kwa hela yake yule bwana aliyoiacha. Siku alipokuja akanambia, hey, haki, nipe haki yangu. Nikamwambia la, mnachokiona hapa chote ni katika haki, chukua. Akanambia la tahza bi, ana uridu haqi, usinifanyie maskhara, mimi niliacha hapa dinari 1000 tu, nipe haki yangu. Haya magombe yote na mbuzi na nini, hizi sio za kwangu, mimi nataka ile haki. Nikamwambia la, pesa zako ulizoziacha ndizo zilizoleta matunda haya, chukua. Mwisho akaamini akachukua. Na jamaa alivyokuwa jabari akazoa kila kitu, hakuniachia hata kitu kimoja, lakini yake. Ya Rabbi, nifanye hivyo kutaka radhi zako. In kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a mardatika fafarrij 'anna ma nahnu fihi. Unaona tawassul hiyo? Kama nimefanya hivi ya Rabbi kwa kutaka radhi zako, tufungulie tutoke. Mlango ukafunguka, wakatoka wakaenda zako. Mimi na wewe tumefanya nini katika siku mbili ambazo tunaweza tukamwombea Mwenyezi Mungu zilizopita? Au unasubiri siku gani ufanye maajabu katika ibada? Lini unasubiri? Kesho au siku ya Lailatul Qadr, unaijua? Mwezi 26 usiku, eh? Ndio usimame usiku kucha usali. La, al-a'maru biyadillah, hatujui tutakufa lini. Pengine Ramadhani iliyobaki sisi hatutoimaliza. Kwa hiyo ndiyo mantiki ya Bwana Mtume kusema istaid lilmauti qabla an-nuzul, kila wakati jiandae na kifo kwamba wewe utakufa, na usidharau amali yoyote, hata ile kokwa ya tende. Hata ukija msikitini hapa ukiona tende zinagawiwa, ile kokwa ya tende wewe ukaichukua, badala ya kula wewe ukampa mtu mwingine, usidharau ile. Inawezekana ikawa sababu kubwa ya wewe kuingia peponi. Na mara nyingine lete maji msikitini. Una uwezo wa kununua chupa ngapi za maji, lete msikitini. Watu wakisali Salatu tarawih, wamesimama muda mrefu, unajua wanataka maji, wagaie watu. Ile chupa ya maji unayotoa wewe huenda ikawa ndo katika amali kubwa ambazo Mwenyezi Mungu atakuokoa nazo siku ya Kiyama. Mtizame Mtume SAW sallam anatolea habari katika hadithi iliyotolewa na Abu Huraira, anasema bainama rajulun yamshi, kuna siku moja bwana mmoja alikuwa anatembea, idh ishtadda bihi alatash, muda akapata kiu kali, faraa bijanibihi bi'ran fanazala fiha wa sharib, akakiona kisima akashuka ndani ya kisima akanywa maji. Falamma kharaja minha, alipotoka kutoka kisimani, faraa kalban yalhathu min shiddati alatashi yakulu thara, akampata mbwa nje ya kisima. Yule mbwa namna alivyokuwa na hali ya kiu iliyombana, akawa na rambaramba mchanga pale kisimani, kuna maji maji yakimwagika mwagika yale. Basi yule mbwa anatamani na yeye apate maji, lakini mbwa hawezi kushuka katika kisima, wala mbwa hawezi kuchukua debe akafunga kamba mtungi akachota maji. Yule bwana alipomwona mbwa yakulu thara, akasema laqad balagha hadha alkalbu min alatash ma kana qad balagha bi. Huyu mbwa kiu iliyompata ni kama ile iliyonipata mimi. Fanazala thaniyan ila bir, fanazala ila albir, akashuka mara ya pili. Sasa mara hii haendi kunywa yeye, kishashiba, anaenda kumchotea maji mbwa. Famalaa khuffahu maa, hadithi inasema akajaza khuf. Khuf unazijua Ustaz Khalid alitusomesha hapa, almashyu ala alkhuffain. Alhamdulillah, huu msikiti umekuwa na nur na fiqhi na usul na tafsir. Mwenyezi Mungu atupe nur katika nyoyo zetu. Khofu ni viatu ambavyo sio viatu vya kawaida, ni kama mfano wa socks, jawrab, lakini ni ngumu, unaweza ukatembelea kama vile umevaa viatu. Ile mara nyingine inafunika mpaka mguu. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa na hofu, anasema lamma nazala fil bi'ri malaa khuffahu ma'an thumma raqiya bihi fasaqahu alkalb. Anasema famasaka khuffahu bifami. Angalia jitihada hii, huku anapanda kisima na achupe huko nje, hofu ile alobeba maji ameing'ata katika mdomo wake huyu bwana, maji yasipate, kwa sababu huku amekamata, ndio kushuka nje ya kisima. Fasaqa bihi alkalba, akamnywesha. Sio kumnywesha mtu, mbwa. Mtu akikuita mbwa, vita vyake haviwezekani, tusi kubwa sana. Lakini huyu mtu anamnywesha mbwa, sio mbwa mtu tunayemtukana, mbwa mnyama. Fasaqa, akamnywesha. Alipomnywesha ikawaje? Fashakara Allahu lahu, fashakara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamshukuru huyu aliyenywesha mbwa. Faghafara lahu, akamsamehe makosa yake. Kalb. Vipi ukimnywesha imamu wetu hapa anaposalisha? Na hiyo haina maana kwamba naomba maji. Hii ni ibra, mazingatio. Tofauti kati ya binadamu na mbwa ni kubwa. Mbwa amesababisha mtu amesamehewa. Vipi ukimpa mtu aliyefunga akajinyima usiku mchana kutwa na shahawati ambazo zimemfanya Allah akasema yatruku taamahu wa sharabahu min ajli, anaacha chakula chake wa shahwatahu na matamanio yake kwa ajili yangu. Allah anasema saumu nitampa mimi malipo, wewe ukampa maji tu, jambo kubwa sana. Bali zaidi ya hiyo, riwaya nyingine inasema mwanamke malaya, a'azzakumullah, ni jina baya, lakini lilivyokuja baghi, almar'atu albaghi au baghiya min bani Israil, katika wana wa Israeli, yeye ndo anapita katika kisima kile, akampata mbwa anakula matope kwa njaa. Yule mwanamke alikuwa na viatu vile Kaabul Ali, viatu vya kike vile vinalia koko koko koko. Basi akachukua kiatu chake akateka maji akamnywesha mbwa. Faghafara Allahu laha, Mwenyezi Mungu akamsamehe madhambi yake. Angalia wewe Unaacha kufanya kheri, unaiona ndogo. Maji tu half liter, nusu lita, ilete msikitini, mpe mtu. Ndio maana nikakuuliza katika siku mbili zilizopita umefanya nini ambayo ni kubwa, unaweza ukasema hili nimelifanya, lakini nalitarajia sana kwamba ndilo litakalonipeleka peponi. Kwa sababu ndugu zangu, Uislamu sio kusali peke yake. Uislamu ni jumla ya khisali, mambo mazuri mazuri tena yamekusanywa. Isikilize hii aya, aya nambari 277 kama sijakosea, au 177, 277, Suratul Baqara. Allah anasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billah. Watu walipogeuziwa qibla wakaambiwa badala ya kuelekea Makka elekeeni, badala ya kuelekea Baitul Maqdis elekeeni Makka. Wakasema kwani tumebadilishiwa qibla? Wengine likaona jambo kubwa sana, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mpaka Mayahudi pia wakasema Muhammad hamfuati Ibrahim, lau kana yatba'uhu lama ghayyara qiblatahu lianna Ibrahima wa Israila wa haulai kulluhum Musa wa kanu yuyammimuna wujuhahum shatra Baitil Maqdis. Hawa wote walielekea Baitul Maqdis. Vipi Muhammad anabadilisha kibla cha watu hawa na anadai kwamba yeye ni katika watu wa Ibrahim? Na Waislamu wengine wakaona uzito. Allah akateremsha hii aya, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Hilo la kuelekea mashariki au magharibi katika sala sio jema tu, sio kwamba huo ndo Uislamu tu, sio hoja tu kwamba mtu anaelekea huko au kule, lakini angalia mambo ya kheri ambayo mengi yanakupiteni. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Katika wema, hisabu mambo hapa. Man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibna as-sabil was-sa'ilin wa fi ar-riqabi wa aqama as-salah. Sala imetajwa huko, sijui namba 9, sijui namba 10. Wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha 'ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Kisha haya mambo yaliyotajwa yote sema ulaika alladhina sadaqu, wenye kuyafanya hayo ndo wa kweli, wa ulaika humul muttaqun. Mambo mangapi hayo? Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, si wema peke yake kuelekea mashariki wala magharibi katika kibla. Suala la qibla sio wema tu, walakin albirra man amana billah, lazima imani iwepo, iman kwanza ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Na ukiwa na iman utakuwa na akhlaq, bali akhlaq ndo dini. Ndugu zangu, sisi hatuna msiba wa kufa watu wala mashekhe wala wazee. Msiba wetu sisi ni wa kukosa adabu na tabia katika jamii ya Kiislamu. Huu ndio msiba mkubwa. Shauki anasema wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila, watu wakipata msiba wa tabia, wakimomonyoka maadili yao, hao ndo wakuwekewa matanga na kuliliwa. Watu wanalia, ukiwauliza kafa nani? Mmomonyoko wa maadili. Una haki ya kulia. Wa badala min an nabki dumuan yajibu an nabki daman. Tena sio kulia tu, badala ya kulia machozi tunapaswa kulia damu. Jinsi watoto wetu wamekuwa hawana adabu, si wanaume si wanawake. Msiba mkubwa tuliokuwa nao sisi wa ukosefu wa adabu, tukidhani kwamba adabu ni kitu kingine na Uislamu ni kitu kingine. Kumbe Uislamu ni adabu na tabia. Siku zote napiga mfano huu kwamba upo Waislamu wako makundi mawili. Kuna kundi la watu wazuri wa dini lakini wabaya wa tabia. Kuna wengine wazuri wa tabia lakini wabovu wa dini. Yako makundi hayo ndiyo mawili makubwa. Kundi ni wazuri katika dini lakini ni waovu wa tabia, na kundi ni waovu katika dini lakini ni wazuri wa tabia. Yote makundi yote haya wrong, hayafai kuwepo katika Uislamu. Huwezi kuwa mzuri wa dini ukawa mbaya wa tabia.
Walau ukawa mzuri wa tabia ukawa mbaya wa dini. Yani una tabia nzuri lakini husali, una tabia nzuri lakini hufungi, lakini unawaheshimu watu. Ukimwona mtu unamsalimia, unamsikiliza mzee wako, kusali husali, unasaidia watu, charity zote hizo, sadaka unafanya. Akisikia mtu kafa, ni wewe mwanzo umefika, unashika jeneza lake, unakwenda kumzika, lakini unampeleka msikitini, wewe unakaa kule, unamuingiza tu, sema Mungu atamrehemu. Wewe hukosekani pahala popote ambapo watu wanahitajika, utahitajika, upo. Hii ni akhlaq nzuri sana, lakini upande wa dini zero. Na kuna wengine dini, oh mashaallah, adhana ikiadhiniwa yeye ndio wa kwanza msikitini na sunna zote. Saa nyingine kanzu yake inafika karibu magotini na ana mswaki hapa, ni kabla Allahu akbar anapiga mswaki kwanza. Lakini akipita huyo pahala hasalimii yoyote, kwa sababu wote motoni, yeye peke yake ndo anakwenda peponi, na akisalimiwa haitikii. Na mimi sipokei salamu za makhurafi, mimi sipokei salamu za watu wa bid'a. Na huyu kila kipindi cha sala yupo. Akifa mtu sema kafiri huyo, kishakufa, msimlete hasa hapa msikitini kwetu. Pepo na moto iko mfukoni kwake, lakini katika dini mashaallah, na tena amehifadhi Qur'ani mwenzenu, yani ni mtu nambari moja, lakini upande wa tabia amefeli. Lakini dini, hawa wote wawili hawafai kuwepo katika Uislamu. Innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu ni tabia ndo wanabakia kwa tabia zao, zikiondoka tabia wameondoka na wao pia, usiwahesabu kwamba wapo. Sasa hilo ndio tatizo letu katika jamii yetu. Utakuta mtu khamsu salawat, lakini khabith katika akhlaq zake na muamala wake na watu, hafai kabisa katika. Sasa zitakufaa nini sala zako hizo? Ndio maana Allah akasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, amwamini Mungu na siku ya mwisho, wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, na malaika na vitabu na mitume. Wa ata almala ala hubbi, jambo lingine atoe mali yake pamoja na kuipenda kwake, lakini mali na Mungu nampenda nani sana? Zamani nyumbani kulikuwa kuna bwana mmoja mukhaffaf kidogo, mlemavu. Sasa watu walikuwa wakifanya naye maskhara, alikuwa anapenda sana pilau. Wanamuuliza kati ya wali, pilau na Mungu nampenda nani? Sasa pilau. Sasa walikuwa wanacheka, lakini huyu hana dhambi kwa sababu rufia anhu alqalam, kalamu imeondolewa. Kuna watu ambao kalamu haifanyi kazi kwao, ni watu kama hawa. Ana kosa akisema kati ya pilau na Mungu napenda pilau, msimchukulie. Wewe uko na akili timamu, ukisema kati ya pilau na Mungu napenda pilau, itabidi tukupeleke hospitali pale ukachekiwe akili yako. Sasa kati ya hela na Allah unampenda nani? Bila shaka unapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio alokuamrisha, akwambia toa, toa mja wangu. Katika hadithi nasema anfiq unfiq alaik, toa mimi nitakupa. Allah sema toa, mpe fulani, mimi nitakupa wewe. Anfiq ma fi aljayb yatik ma fi alghaib. Waarabu wanamsema anfiq ma fi aljayb yatik ma fi alghaib, yani toa kilicho mfukoni kitakujia kilicho mbali. Toa. Naam. Wa ata almala ala hubbi, akatoa mali pamoja na kuipenda kwake, lakini akaisarifu kwa watu wengine. Akawapa nani? Dhawil qurba wal yatama wal masakin wa bin sabil, akawapa watu wa karibu, rafiki zake, majirani, wapita njia, yani wasafiri, mayatima. Na yatima ni mtu yoyote ambaye babake kafa na yeye hajafika umri wa baligh, yani laisa lyutmi ba'da albulugh. Siku moja nilimuona bwana mmoja analia, mwanamke analia sana, kisha anasema na mimi nimekuwa yatima. Maanake goma la kike miaka 20 nimekuwa huyu si yatima. Yatima ni yule ambaye ana miaka kabla ya bulugh, alafu wazee wake wamekufa. Sio tena wewe umeshafika umri kama Sheikh Thabit bado unasema mimi yatima. Yatima gani?
Haiwezekani mtu kuitwa yatima katika umri huu. Kwa hiyo hawa mayatima wanakosa service muhimu sana katika umri wao. Kwa hiyo wewe unapotoa ukawapa, Mungu anakushukuru sana. Na ukitoa humpi Mungu, unajipa mwenyewe. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mnalipata huko mbele. Ukisikia pahala popote watu wa dini wanataka mchango, wanataka khairi, wanataka kujenga msikiti, wanataka mali, kama unayotoa usiseme nyinyi wezi, wala usiseme nyinyi, wao watajua wenyewe na Mola wao huko wanakokwenda. Wewe wasaidie, kwa sababu wewe hupotezi. Na namna walivyoharibiwa watu siku hizi hakuna anayeaminiwa. Sasa utakwenda kutoa sadaka wapi siku ya Kiyama? Kila mtu kawa mwizi. Basi toa mali ala hubbi, pamoja na kwamba unaipenda. Dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil wasailina wa fir riqab. Na pia wanaoomba, asailin ni wale wanaopita, bwana naomba. Mtume sema lisaili haqqun walau jaa ala faras, anayeomba ana haki ya kupewa hata kama amekuja na benzi. Kaja mtu hapa kasimamisha benzi hapa akapaki hapo msikitini kwetu, alafu baada ya sala akasema jamani, naomba nipate angalau 50,000. Msimwambie wewe umepaki benzi pale unataka 50,000. Hapana, hamjui kwa nini anaomba, hamjui kwa nini amefika hadi hiyo. Kwa hiyo hata ukimuona sio lazima mwenye kuomba awe amevaa kiatu kimoja buluu kingine green, sio lazima hiyo. Hata akiwa amevaa kanzu inang'ara kama kioo, lakini anakuomba, mpe. Wa amma saila fala tanhar. Mtizameni yule aliyekuja akagongewa nyumbani kwake, anagonga mwenye kuomba, kisha akatoka anamwambia mkewe kuna mtu anaomba. Akaenda akatafuta tafuta, akaenda akamkabidhi sadaka. Mume akarudi analia. Mke anamuuliza mumewe, kwa nini unalia? Anasema nalia kwa sababu kwa nini sikumtafuta mimi, kanitafuta yeye kuja kuniomba. Hawa ndo Waislamu waliopita ambao haya yote sasa hivi hayapo tena. Anasema limadha lam abhathu an taraktuhu hatta yatini, mimi nimemwacha mpaka kaja kugonga nyumbani kwa. Kwa nini nisimfuate mimi? Kwa nini nisimfuate mimi kwenda kumpa, kanifuata yeye? Ndio linaloniliza. Lakini sisi watu tunawafuata na tunaona fakhri ile, tunaona fakhri kwa bwana nifuateni pahala fulani, tunaona fakhri kwa kuwahangaisha, njoo hata kwa miguu, kwa sababu unaona ile raha we watu wakiwa wanakuhangaikia au ukiwapanga foleni nyumbani kwako au kwenye duka lako, wanapigwa na jua, wengine wanabeba watoto wachanga wananyonyesha hapo hapo, wengine wanasuffocate mpaka anaanguka. Tena wewe utafungua duka lako saa 5:30, wao wanakuja pale saa 12 asubuhi, unasubiri, alafu unapita unafurahi wasubiri sadaka wasu, alafu unaona fakhri kwamba hawa watu umewaeka, wenzako wanalia, kwa nini wamenifuata, sikuwafuata mimi. Sisi inabidi tufanye extra katika mambo makubwa ya amal ili tuokoke. Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sailin wa fi riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zaka. Na waombaji wasailin wa fi riqab. Ar-riqab ni wale watumwa. Kuna mtumwa mwingine anaambiwa mpaka utoe dinari 100 ndio utakuwa huru ujigomboe, na hizo hela hana. Akapita mtu anampa, anaenda kujikombolea. Watumwa zamani, sasa hivi hamna. Wa fi riqab wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Kisha amewataja sasa wenye kusali, wasailina wa fi riqabi wa aqama sala wa ata zaka, akasimamisha sala na kutoa zaka. Walmufuna biahdihim, zote hizi ni akhlaq, na wenye kutekeleza ahadi zao wanapoahidi. Idha ahad, wasabirina, wanaosubiri, wanaovumilia, fil ba'sa, katika ufukara, wadharra, na katika majanga mbalimbali, wa hina albas, na wakati wa vita. Ulaika, watu hao tuliowataja wenye sifa hizo, humul ladhina sadaqu, Hawa ndo wa kweli, waulaika humul muttaqun, hawa ndo wacha Mungu. Kwa hiyo kitu chochote usikidharau, wala usifikirie sala peke yake inatosha. Usifikirie sala peke yake inatosha. Kitu kidogo chochote usidharau, kitakupeleka peponi. Ufanye huu mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu ni mwezi wa aina yake kwa mambo ya ajabu ambayo mbele ya Mungu yatakupeleka pahala pazuri. Watukufu wa Islamu, suala la tabia, kila ninaposimama nikafika pahala naona bado hatujalipa haki yake. Mwangalie sahibu risalati al-asma Sayyidina Muhammad, siku moja alikuwa amekaa pamoja na watu wazima, wazee, lakini kwa bahati wale wazee wako upande wake wa kushoto, Bwana Mtume, alafu upande wake wa kulia yuko mtoto kijana mdogo. Asema fautiya rasulu bi sharab, Mtume akaletewa kinywaji. Wakati yuko katika jalsa kama ile, akaletewa kinywaji. Fashariba, Mtume akanywa. Na Mtume alikuwa sio bakhili, hata half lita hakuipiga peke yake, nao wanamtizama tu, watu wazima wapo. Sasa katika sunna Mtume saa sallam alikuwa anaanza kwa upande wa kulia mambo mengi sana. Hata ukiona watu wawili watatu wanne, ukitaka kuamkia kuwapa mkono, basi sunna usianze kushoto, anza upande wa kulia. Ukitaka kuvaa viatu usianze mguu wa kushoto, anza kulia. Ukiwa unataka kuwaosha watu, kuwanawisha, anza mkono wa kulia. Kila kitu wewe kulia kulia. Ndo katika hadithi, kana yujibuhu tayammun fi amrihi kulli, Mtume alikuwa akipenda kufanya upande wa kulia kulia katika mambo yake yote. Hiyo ndio sunna yake. Sasa mtihani hapa umetokea, Bwana Mtume amekaa pembeni kwake, mkono wa kulia kwake yuko mtoto mdogo, kushoto kwake wako watu wazima. Sasa kinywaji ameshakunywa, anataka sasa awape wengine. Na tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazee atawapa kipaumbele, kwa sababu Mtume ametufundisha, anasema laisa minna, si katika sisi, man lam yuwaqqir kabirana, yule asiyemheshimu mkubwa wetu, asiyemheshimu mkubwa wetu si katika sisi. Siku moja alikuja Thumama ibn Uthali. Thumama ibn Uthali ni mfalme wakati huo, sio Muislamu pia, lakini amekuja katika taifa la Kiislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anakuja mtu mheshimiwa wa watu. Kama nyinyi hamuiti mheshimiwa, lakini watu wengine wanamheshimu. Kwa hiyo idha atakum karimu qaumin faakrimu, akija hapa mheshimiwa wa watu nanyi mheshimuni vile vile kama anavyoheshimiwa kwao. Ndio maana katika hadithi za Mtume alikimwa address yule kiongozi mkubwa wa Furs, kusema min Muhammadin rasulillahi ila Kisra azimil Furs. Angalia neno azim, angalia akhlaq za Mtume. Hii barua inatoka kwa Muhammad mtume wa Mungu, inakwenda kwa Kisra muheshimiwa wa Wafurs. Kafiri na mheshimiwa. Naam, zama zetu sisi kwa watu wanaojua Uislamu hata kuliko masahaba, anaweza kutoka kwa fulani fulani inakwenda kwa kafiri mmoja, kafiri mmoja. Maana huyo Muislamu mwenzake anamuita kafiri, sikwambii kafiri wa kweli anamuitaje? Ndio zama zetu sisi ambazo leo tumepigwa na msiba wa akhlaq na tabia. Wazee hawafai kitu, si chochote si lolote. Wazee, Mtume anawaheshimu wazee hata kama sio Waislamu. Mwangalieni Mtume alipoingia, tumesoma hapa katika sira, siku ya Fathi aliingia Mtume katika mwaka ule wa 8, Fathi Makka. Basi watu walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, aliletwa babake Abu Bakr as-Siddiq kwa Mtume. Babake Abu Bakr as-Siddiq, Abu Bakr as-Siddiq babake Abu Quhafa, kichwa kimejaa weupe kwa mvi, mzee huyo, mtu mzima. Rasulullah anamuona mtu huyo kichwa kinang'ara, ishta'ala rasu shaiba. Analetwa, ambia huyu mnamleta kufanya nini? Sema liyuslima baina yadai, nataka aslimu mbele yako ya Rasulullah. Lakini Mtume aliwaambia kabla hajamwambia nini, kwa nini mnamleta? Anasema halla taraktum shaykh, kwa nini msimwache nyumbani huko?
Hata akuna ana man atihi, mimi ndo nimfuate yeye, mnamleta huku. Ujue hajapiga shahada hapo, kwa lugha unayoitaka ni kafiri huyu. Lakini Mtume anasema msingemleta huku, mimi ndo nije huko, nimfuate mimi kule. Akhlaki hizi utazipata wapi isipokuwa kwa Mtume na kwa Waislamu? Na hivi ndivyo walivyo Waislamu leo, kuwaheshimu watu wengine. Rasulullahi akawa bakuli limo mikononi, lakini sasa anaangalia upande wake wa kulia, yuko mtoto mdogo. Yeye anapaswa kuwapa watu wa upande wa kushoto ambao ni watu wazima, lakini kwa bahati wako upande wa kushoto. Afanyeje Rasulullah? Akamtizama huyu mtoto aliokuwa upande wa kulia. Sheria inaniwajibikia nikupe wewe, lakini wewe ni mtoto mdogo mbele ya hawa watu wazima, kwa sababu wewe ndio uko kulia kwangu. Lakini atadhanu liya laila, msikilize Mtume anaomba ruhusa, anamuomba yule mtoto, atadhanu liya, je, unanipa idhni an usqi haula, niwanyweshe hawa, niwape hawa? Na wewe mtoto unanipa ruhusa mimi niwape hawa watu wazima? Wewe ndio uko kulia, ulistahili wewe, lakini kwa sababu huku kuna watu wazima, inabidi sasa nibadilishe kwa kuchunga ihtiramu ya watu wazima. Atadhanu li an utiyahum, unanipa ruhusa niwape wao? Naomba ruhusa yako, sababu siwezi kuwapa hawa kama hujanipa green light. Kwa hiyo nipe ruhusa niwape hawa, lakini nakuomba atadhanu li, unanipa idhni hiyo? Sikiliza jawabu la mtoto, asema ya Rasulullah, walladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa Mwenyezi Mungu aliyekutumiliza, lan uthira binasibi minka ahadan, ile sehemu yangu ambayo imenistahikia mimi kidini, hasa inapotoka kwako, siwezi kumpa mtu yoyote mwingine, awe mzee atakavyokuwa. Huyu hajakosa adabu, hajakosa adabu, lakini kaona anayetoa pale ni nani? Anayetoa pale ni nani? Mwangalie anayetoa, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanapita wale mastaa wanaoitwa mastaa katika dunia. Uangalie katika vyombo vya habari, mtu anaing'ang'ania ile t-shirt yake ile mpaka inachanika, akimpa ataenda, usikiri anaenda kuivaa, anaiweka tu kwenye wardrobe yake. Imeipata kwa Messi, anang'ang'ania. Wengine wanataka sign zao, wengine nini, wengine mambo makubwa, kwa sababu imetoka kwa nani? Kwa mtu kutoka Hollywood au kutoka La Liga au kutoka wapi. Lakini angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatoa huyu mtoto, sema ikiwa kitu anakitoa Mtume na nizamu yangu mimi, lan uthira ahadan binasibi, siwezi kumpa mtu yoyote mwingine, nipe mimi ya Rasulullah. Wanasema huyu mtoto alikuwa Abdullah ibn Abbas. Huyu mtoto alikuwa ni Abdullah ibn Abbas, alikuwa mdogo, lakini alikuwa na hikma, alikuwa na ilmu, ni mtu mkubwa sana katika wale Abadila. Abadila, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Amr ibn As, Abdullah ibn Zubair, wote Abdullah, lakini alikuwa ukiwagusa kwa elimu hawagusiki. Kwa hiyo akhlaq za Mtume anamuomba hata mtoto mdogo. Kwa hiyo usidharau kitu kikubwa, hata ukidemonstrate akhlaq ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani umepata kitu. La tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau chochote katika wema, hata kumkuta ndugu yako kwa uso wa bashasha pia utapata jambo kwa Allah, ukosi. Na mambo mawili nikupeni ndugu zangu, muone kiasi gani niwarudishe katika hadithi ya mtu aliyempa mbwa maji, niwarudishe, maana mlikuwa mmeshaanza kughafilika na hadithi ile. Ile ni kubwa, kampa mbwa mnyama, sikwambii atakayempa binadamu, tena mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, a inna lana ajran fil bahaim, inna lana fil bahaimi ajra, ya Rasulullah, hata hawa wanyama pia tunapowalisha na kuwanywesha tunapata ujira, tunapata thawabu. Mtume akasema, Fi kulli kabidin ratbatin ajr, katika kila chenye ini na chenye uhai ukikifanyia ihsani, Mwenyezi Mungu anakupa sadaka, anakupa thawabu. Sio mbwa tu, kila chenye ini, kulli dhi kabidin ratba, kila chenye uhai ukikifanyia kitu Allah anakulipa. Mtume akahusia katika hadithi nyingine akasema, idha safartum fi khusbin, yani mkisafiri katika wakati wa zile nyasi zipo, malisha yapo, ule wakati ambao kila mimea imenawiri, wakati ule mnaposafiri, fa'atu al-ibila haqqa wa hadda, mpeni ngamia sehemu yake na haki yake. Haki yake nini? Maanake ukisafiri wakati ule, muache ngamia njiani awe anakula kula, analisha lisha. Wa idha safartum fil jadd, mkisafiri wakati wa kiangazi, wakati ambao kumekauka kila kitu, fa asri'u alaiha, anasema Mtume, nendeni mbio haraka haraka, msiende kwa madaha, kwa sababu mnaumiza kiumbe kile. Takuja bongo ule utakupata jua hit mpaka anaweza akaanguka mnyama. Kwa hiyo nendeni haraka haraka ili mpate kumpumzisha. Mtume swalla salam hapa anachunga kitu gani? Wanyama. Saidna Umar saa nyingine, Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akiamka usiku anaonekana ameshtuka. Sasa unashtuka nini? Sema nakumbuka raia wangu, nani nimemdhulumu, labda huko kuna watu sijawaona, sijawatendea haki. Akaambia kila siku wewe unaogopa unaogopa. Akaambia naam, mimi siogopi watu tu. Akatoa mfano akasema, lau atharat baghla, lau atharat baghla, lau mbuzi atajikwaa katika majabali ya Iraq, la asalani Allah, naogopa Mungu ataniuliza siku ya Kiyama, lima lam tuslih laha tariq, kwa nini hukumtengezea barabara nzuri mbuzi asije akajikwaa. Watawala walikuwa wanaogopea mpaka wanyama. Watawala wa leo si wanyama, binadamu kwake si chochote. Umar ibn Abdul Aziz anasema naogopa asije mbuzi akajikwaa. Sasa mbuzi akijikwaa, wewe utapata matatizo gani? Kwa sababu anajua mpaka mbuzi waliokuwa katika utawala wa Umar ibn Abdul Aziz anajua ni masuuli yake, mpaka mbuzi. Ndiyo maana analia usiku, anapapatika kwa sababu anaogopea asimdhulumu mtu. Leo kuna watu hawaogopi kudhulumu, bali kudhulumu inakuwa ni sera yake. Mambo makubwa. Ittaqu dhulm fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, yogopeni dhulma kwa sababu dhulma ni visa vingi siku ya Kiyama. Mtume anasema mkisafiri na ngamia siku zile ambazo kuna malisha mazuri, nyasi zimekuwa nzuri green, wapeni sehemu yao. Maana yake piga kambi mara nyingine, awe anakula na yeye anakunywa na maji. Siku za joto, jua kali, haraka haraka israu ilaiha, asije akapasuka bongo lake kwa kiu na njaa. Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juzi bwana mmoja alinitumia salamu, akanionyesha picha ina heading inasema qitatun tahtajizu makana laha fi mawaid alharam. Maana yake inasema paka amebook sehemu katika meza za Masjid al-Haram. Kisha kuna picha ya paka pale Haram katika msikiti wa Maka wakati wa Ramadhan, kubaila al-iftar, kabla ya adhana ya maghrib, kuna tandikwa plastic zile, alafu mtu mwenyewe wanatasaddaq, watu wanakuja na vyakula na glass na maji wanaweka tu kila pahala, alafu wewe njoo from nowhere ukae tu pahala popote, mbele kuna glasi yako na maji yako na chakula chako, utakula pale, wala usiseme inauzwaje hii, haiuzwi, not for sale. Sasa katika harakati zile za watu kupanga panga vyakula, kaja paka kakaa mbele ya glasi pamoja na bajia ziko pale na tende ziko pale, na yeye akakunja mkia wake akawa anazitizama kama vile watu wanasubiri ile adhan, na yeye akawa anasubiri, hali anasubiri. Mtizameni paka, maana kila anayemtizama anaona anasubiri Allah. Unajua wakati ule ulivyokuwa unasubiriwa kwa hamu, tena mwadhini akichelewa mara nyingine watu wanamkazia macho wanamwambia Wakati umefika, mbona unachelewa? Na imamu ole wako usome amma ya imamu wa msikiti yule bwana anapenda sifa sana. Kitu gani? Wakati wa magharibi akasoma wasamai watariq. Soma. Anasema yuko bwana mmoja siku za Ramadhani alikuwa anasalisha. Sasa baada ya suratul Fatiha akapiga kimya kirefu kama kwamba anatafuta sura ya kusoma. Sasa maamuma mmoja akamkumbusha kwamba qul huwallahu ahad. Baba, usitafute sura hiyo, soma. Sallu ala nabi. Ule ni wakati hatari sana. Barabarani watakugonga namna wanavyoendesha gari. Kila pahala, kila mmoja anajua huu ni wakati mzito. Fahtajazat alqittatu makana laha fi mawaid alharam. Na paka amekuja na yeye amebook sehemu pale, na yeye amekaa anasubiri, kana kwamba anasubiri, na watu wanamtizama, wamemwacha pale, hawamfukuzi. Naam, kwa sababu wanajua na yeye anahitaji na yeye paka huyo. Kisha akamtumia picha nyingine, akamtumia bwana mmoja yuko katika waiting room. Kuna room nafikiri wanaenda kumuona kama ni daktari au nani. Sasa kuna viti vimepangana hivi. Sasa yeye amekuja mwisho. Sasa kuna kiti kimoja hakikukaliwa na mtu, cha pili ndo kuna watu. Sasa yeye alipokuja akampata pale katika kiti chake yuko paka. Si mnajua paka tabia zao ndio hizo. Hata hapa msikitini anaweza kuja akafunga safu na yeye. Ndani ya msikiti wa Haram wamo paka, na Mtume ametuhusia akisema innaha min at-tawafina alayk, hawa paka sio wabaya kwenu, ni katika wale wanaopita pita na kuzunguka zunguka kwenu. Ndio maana sahaba mmoja akiitwa Abu Huraira, kwa sababu vilikuwa vipaka saa nyingine vinaingia katika mkono wake wa kanzu, vinatokezea na huku, na yeye anaenjoy kutokana na khidma ya paka, akaitwa baba wa vipaka. Basi yule bwana akaja akamkuta paka kakaa katika kile kiti kama yuko katika waiting list. Basi alipomwona yeye kasimama tu hivi na paka iko pale, yule paka amelala. Sasa anasema nisije nika disturb sleeping cat, bora nikae nisimame, yeye nimwache aendelee na usingizi. Kisha amecomment pale anasema a beautiful example of mercy, huu ni mfano mzuri sana wa huruma. Hivi mnavyoona ni vitu vidogo, lakini ni vitu vikubwa sana mbele ya Allah. Unamwacha paka analala, watoto hawatuachi tulale mitaani. Hasa wa Chelsea wakishinda wataburura mikebe madebe kila pahala, wazee wamelala, hakuna usingizi mitaani, wanatukana, wanaimba, wanacheza, wanapiga kelele. Sio mitaani, humu msikitini. Msikitini unasali hapa, kelele, watoto wanajifunza kutoka wapi? Na wazee wao ndio sisi tunaokuja kusali humu, na wala hatuwaambii kwamba muheshimu msikiti, mu respect msikiti. Hapa ni pahala hapatakiwi kelele, sio pahala pa kucheza, ni pahala pa ibada. Hatusemi wasije, lakini tuwa control watoto, tuseme nao, kila mzazi aseme na mtoto wake ili apate kujua akhlaq Muislamu kwake ni kitu kikubwa sana. Watukufu wa Islamu, siku mbili zilizopita tumefanya nini kitu kikubwa katika ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati hatujui kama kesho, kesho kutwa tutakuwepo. Bila shaka kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafanya. Miongoni mwa hayo, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Chukua moja katika haya leo ifanyie kazi. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل Walmasakina wabna as-sabili was-sailina wa fi ar-riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata walmufuna bi'ahdihim idha 'ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Allahumma ij'alna minal muttaqin.